Kila jambo la kitaifa tutasimama mbele, na sensa ni jambo la kitaifa, lakini sensa sio jambo la kitaifa tu. Hata Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema siku hiyo kuna siku ya nini? Ya hesabu. Tumesema sisi au sema nani? Kuna siku ya nini? Ya hesabu. Na kila binadamu anajua kama kuna siku ya hesabu. Umuhimu wa kuhesabiwa ni mkubwa mno, iwe nyumbani kwako, kwenye biashara zako, kwenye kampuni yako, kwenye taifa lako. Swala la kujua idadi na mahitaji ya kila pahala ni jambo la muhimu sana. Kwa hiyo sisi ADC tuna kila sababu ya kuchukua jambo hili tukaingia mitaani, maana ADC ni digital. Bila ya kuwa na taarifa rahisi hii, hiyo digital haitofanya kazi. Tunataka kujenga shule za primary. Tunajuaje vijana? Tena bahati mbaya tunazaa sana kidogo, wanawatania watu kule kwetu sie Pemba, kama mtu hana watoto 10 15 anaonekana upemba wake una makasoro kidogo. Au sio? Sasa usipokuwa na idadi halisi utapata matatizo katika maisha. Kwa hiyo ombi langu kubwa kwa wananchi wa Tanzania wote, acheni itikadi za kisiasa, acheni itikadi za kidini, acheni itikadi za kimila na kadhalika. Tukubali tarehe 23 kuhesabiwa sote. Kwa nini? Taifa linataka kupanga mipango. Tuna mpango mkubwa unaokuja wa miaka 50 mbele ya safari. Hatuwezi kuifanya hiyo kazi kama mipango hiyo haikupangika kutokana na takwimu sahihi zilizopatikana. Tanzania inasifiwa kwa ni kisiwa cha amani. Iendelee kusifiwa kwa ni kisiwa cha amani, lakini watu wake lazima wawe na amani ya kweli. Na amani ya kweli inapatikanaje? Kama watu ndani ya tumbo lao wameshiba. Shehe, kama hujashiba tumboni, shughuli haiendi sawa sawa, kweli? Ukilala usiku unahesabu boriti kule juu, mambo hayaendi sawa sawa. Kwa hiyo lazima tuhakikishe nchi inabaki katika amani ili izalishe, na ili izalishe lazima kuwe na takwimu sahihi.
Tuna mpango wa mwaka 2025 kushika hatamu za dola. Tumeona tushiriki kikamilifu katika uhesabuji wa Watanzania ili tujue idadi kamili. Endapo tutafanikiwa kushika mamlaka za dola, tuwe na idadi kamili ya kuweza kupanga bajeti ya Watanzania. Kwa hiyo chama chetu kimeona kishiriki kikamilifu ili tuweze kujiandaa na kuwaongoza Watanzania katika mipango ya kuwaletea maendeleo. Kwa hiyo jambo hili kwetu ni la kufa na kupona. Na hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu tunahitaji kuisaidia serikali katika zoezi hili, chama chetu kimeandaa program ya nchi nzima. Kwa tarehe 10 mwezi wa 8 tumeandaa warsha katika mkoa wa Tanga, wilaya ya Handeni. Tutafanya warsha kubwa ya kuhamasisha Watanzania ili wajitokeze kuhesabiwa. Tarehe 10 hiyo hiyo viongozi wengine watakuwa katika wilaya ya Mkuranga, mkoa wa Pwani, eneo linaitwa Chatembo, kwa ajili ya zoezi la kuhakikisha tunahamasisha Watanzania kujitokeza kuhesabiwa. Tarehe 11 viongozi wengine watakuwa Chongoleani Tanga kwa ajili ya zoezi kama hili. Tarehe 12 viongozi watakuwa Iringa mjini kwa ajili ya kuhamasisha zoezi hili. Tarehe 12 hiyo hiyo viongozi watakuwepo mkoa wa Mara kuhakikisha tunafanya zoezi kama hili ambalo mnaliona katika mkoa wa Dar es Salaam. Tarehe 13 viongozi wengine watakuwa Mtwara mjini kwa ajili ya shughuli kama mnavyoiona. Tarehe 13 mwezi wa 8 viongozi wengine watakuwa mkoa wa Kilimanjaro, Moshi mjini kwa ajili ya warsha kama hii ya kuhamasisha sensa na makazi. Tarehe 14 wa viongozi tutakuwa Ilemela mkoani Mwanza kwa ajili ya kuhamasisha Watanzania kujitokeza kuhesabiwa ili tuweze kupata idadi kamili. Na tarehe 18 tutakuwa Mwandiga mkoa wa Kigoma. Tarehe 16 tutakuwa Buguruni Dar es Salaam kwa ajili ya kufunga zoezi letu la kuhamasisha kama chama cha siasa kwa Watanzania waweze kujitokeza kuhesabiwa.
Sensa hii sio kwamba ni ngeni sana mwaka wa 2022, sio ngeni. Sensa ilianza toka mwaka 67 mpaka kufikia hapa. Tunakumbushiwa maana ya sensa, kuhesabiwa, sio kwamba kujificha. Usijifiche. Zamani wa mama zetu wanaficha watoto, ukihesabiwa ni uchuru, watoto watakufa.
Lakini sio kufa, ni kutaka kujua kwamba idadi ya uko mkoa ngapi, ili serikali ijue kutoa huduma katika eneo lile. Kama mheshimiwa leo tangulia pale akasema kijiji fulani kilikosa hospitali, kilikosa huduma kutokana na mambo ya kujificha. Sasa unapojificha, ndugu yangu, Tanzania huko viongozi wajua watajuaje kama huku kuna idadi ya watu wako, mnaweza mkaa mko milioni 10 ikahesabiwa ni milioni 1, huduma mkakosa. Sawa sana we baba anatoka nyumbani kwake anaacha hela kidogo, anajua labda pengine ni watu wako watatu wanne, kumbe wageni wengine wameongezeka pale. Lazima ujue idadi ya watu wako pale ili uweze kwenda na bajeti ya nyumbani kwako.